Karibu kanisa. Hivyo unaitwa nani? Na ulifikaje fikaje hapo? Maana nilishangaa kusikia kelele huko chini.
Kwanza mimi naitwa Miki. Pia na kuhusu kufika hapa, kikweli sielewi hata nimefikaje. Maana mimi nakumbuka nilikuwa zangu huko msituni nafanya mambo yangu, lakini ghafla nikajikuta nadondoka kwenye shimo refu. Lakini nakuja kushtuka pia bado nipo msituni, tena na msitu huo hata siujui.
Huko kijijini kwenu panaitwaje?
Kijiji chetu panaitwa Mbalawile, ndipo kijiji nilipotoka mimi.
Mbalawile? Mimi ni mwenyeji sana kwenye huu mkoa, lakini kijiji kinachoitwa Mbalawile sijawahi kusikia kabisa. Basi karibu kwa amani. Wewe endelea kula tunda hapo, mimi nilikuwa na shughuli zangu, ngoja nikamalizie. Karibu.
Sawa.
Una tatizo gani?
Hamna.
Hamna? Na mbona una wasiwasi?
Hamna, nilikuwa naangalia tu mazingira.
Niki, tatizo nini? Maana nasikia kishindo na mbona umelala chini?
Nisikilize kwa umakini, mimi sio mbaya wako. Nimekuja hapa kukuchukua kukurudisha nyumbani ili uende ukalisi mikoba ya ukoo wenu, na mimi ndio msaidizi wako. Hivyo kwa hiari yako, chukua mkono wako wa kushoto uje uniguse mimi hapa, tuondoke turudi nyumbani.
Hapana, mimi siwezi kwenda huko. Siwezi kwenda kujihusisha na mambo ya kishirikina. Siwezi, naomba uniache. Jambo gani limekuleta huko? Hali ya kuwa mimi sitaki kurudi nyumbani. Naomba uniache, nimechoka na migogoro, nimechoka na malumbano. Naomba uniache nipate amani ya moyo wangu.
Mimi ni mlinzi wako, naomba uje tuende nyumbani.
Hapana, hilo haliwezekani.
Jay, najua unatimiza maagizo uliyopewa na baba yangu. Unajua baba yangu ndo amekuagiza uje unichukue. Ila nenda kawaambia kwamba nimeshakufa na sihitaji urithi wa kinafiki.
Siwezi kurudi bila wewe. Na unajua fika ya kwamba nitakaporudi pasipo wewe ni kitu gani kitaenda kutokea.
Sasa umeamuaje?
Tabaki na wewe.
Jay amejidanganya kwamba akibaki duniani atakuwa salama. Nimemtuma kazi ameipuuzia. Sasa ngoja alone.
Mkuu, mimi najitolea kwenda kuwafuata hao ili nikamlete mrisi na hata huyo msaliti. Nasubiria ruhusa yako tu mkuu.
Usiogope. Kila kitu kipo sawa. Najua umeona mambo ya kustaajabisha, ila nitakueleza kila kitu, wala usijali. Naomba unifuate. Michael, samahani sana kwa baadhi ya mambo ambayo yamejitokeza, Ila kikweli ile siku nilikudanganya kwamba natokea katika kijiji cha Mbalawile, lakini sio kweli kabisa. Kifupi, mimi na Jay hapa tunatokea ulimwengu mwingine kabisa. Namaanisha sisi hatuishi hapa duniani. Na ndio maana nilipokuambia Mbalawile hukuweza kujua ni kijiji cha wapi au ni kijiji cha mkoa gani. Pia mimi na Jay hapa tunaishi ulimwengu mwingine kabisa. Lakini pia hatuwezi kurudi nyumbani kwa sababu mbalimbali. Ila kikubwa naomba utuhifadhi hapa kwako kwa siku kadhaa, huku tukiendelea kutafakari ni nini tufanye. Ila tunakuomba sana uendelee kutuhifadhi hapa.
Sawa, nitawapa hifadhi, ila sitalala na nyinyi chumba kimoja. Nyie mtalala huko juu. Najua kuna baridi, lakini nyie mlivyosema sio binadamu wa kawaida, mtaimudu hiyo hali. Na kulingana na hizi siku kadhaa ulizoishi hapa, kuna mengi nimeshuhudia, hivyo sitaweza kulala na nyie sehemu moja.
Sawa, tunashukuru sana. Hata hapo utakuwa umetusaidia kiasi kikubwa sana.
Nataka kutumia hivi hapa na niwatakia usiku mwema. Mimi naenda kupumzika.
Asante. Na wewe pia.
Kiongozi, mimi nimekaa na kufikiri kuhusu mwanadamu, maana ameshagundua siri yetu, naona atakuja kutuletea shida mbeleni, na ninahofia huenda akafikisha ujumbe kwa watu wengine ikaleta shida kwetu. Unaonaje kama tukimuondoa ili tuweze kuishi kwa amani maeneo haya?
Hapana, sidhani kama maamuzi yako ni sahihi, na endapo atafanya hivyo, basi sehemu zipo nyingi sana. Tutatoka hapa na tutaishi kama binadamu wengine. Sitaki kuendelea kumwaga damu tena.
Ndio.
Duniani kuna harufu mbaya sana.
Kiongozi, kaa hapo hapo usinuke.
Yei, wewe umekuwa msaliti. Kiongozi kakutuma umlete mrisi, lakini na wewe umekuja kubobea huku huku, na kiongozi amesikitishwa sana. Umetumwa umrudishe mrisi nyumbani, lakini haujamrudisha, na wewe umebobea huku. Hivyo basi, kabla sijatumia mamlaka yangu na nguvu zangu, wewe mwenyewe kwa hiari yako utoke hapa uende kwa kiongozi ukapate adhabu yako kama unavyopata wasaliti wengine, kwa sababu umevunja heshima jeshi, umelivunjia heshima sana. Hivyo kabla sijafanya kitu chochote kibaya kwako, njoo nifuate uende ukapate adhabu yako wewe, kabla sijatumia nguvu zangu.
Je, niache tu, nitakuwa sawa. Usijali, nitakuwa sawa tu.
Je, yuko sawa?
Ndio, yuko sawa, lakini sio sana, ila atakuwa sawa tu. Saidie maji.
Je, mimi sasa hivi nipo sawa, na pia sitamani kabisa kurudi nyumbani. Kuanzia sasa na kuendelea, nitaishi huku huku duniani na nitaanza maisha mapya huku duniani. Sirudi nyumbani tena, maana kule naona kama mateso tu.
Hata mimi pia.